Hakuna mahali ambapo mwanadamu huwa na control, hukontroliwa kama moyo wake. Fanya mambo ambayo yatalainisha moyo wako, ipende kheri. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, ala wa inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha al-jasadu kullu wa idha fasadat fasada al-jasadu kullu ala wa hiya al-qalb. Asema Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, mwanadamu anakuwa controlled na moyo wake. Moyo wako ndio inakuwa control. Na hii moyo ikiwa sawa, mwili utakuwa sawa. Na hii moyo ikiharibika, basi mwili unaharibika. Ukiona sehemu yoyote, kiungo chochote katika mwili wako yafanya dhambi, ujue asili yake imetokana na moyo. Ikiwa waona kwamba wafanya taa kupitia mkono wako, miguu yako, asili yake inatokamana na moyo wako. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam atupatia mwelekeo na dawa. Starting point iko wapi? Wataka kubadilisha maisha yako? Mkono wako wafanya haramu, macho yako yaangalia haramu, ulimi wako angalia wazungumza haramu. Ar-Rasul anasema anza na moyo wako. Hii moyo ikinyoka, mengine yatanyoka. Macho itakuwa katika sirat al-mustaqim, masikizi yatakuwa katika sirat al-mustaqim, na ulimi itakuwa katika sirat al-mustaqim, na mikono itakuwa katika sirat al-mustaqim, na tumbo itakuwa katika sirat al-mustaqim, na tupu yako itakuwa katika sirat al-mustaqim, na miguu yako itakuwa katika sirat al-mustaqim. Lakini hapa pana swali, moyo huu utaifanya inyoke vipi? Utainyosha moyo wako kwa kuzidisha mahaba ya Allah. Umpende Allah. Ukimpenda Allah utakuwa umeinyosha moyo wako. Utampenda vipi Allah? Angalia neema alizokupatia. Wa a'dham ni'ma ni'matul Islam. Alhamdulillah. Allah amekuchagua akakufanya Muislamu, mshukuru. Kwa sababu mtu yoyote akiwa na neema yoyote duniani, hana neema ya Uislamu, hana lolote. Kando na hayo, Allah amekupatia neematul hidayah. Baada ya kukufanya Muislamu, Allah akakuongoza. Wangapi ni Waislamu hawaswali? Wangapi ni Waislamu hawakuji msikitini? Alhamdulillah, wamshukuru Allah. Hujakuja kuswali kwa bidii yako, ni Allah amekupatia. Wangapi tunawajua watu wetu, bali hata damu yetu, familia zetu hawamsujudii Allah, na wao ni Waislamu. Kwani what's so special about you mpaka Allah akupe hidayah? Allah ndo amekupenda akakupatia. Sema alhamdulillah. Utampenda Allah ukiona namna anavyoitikia dua yako. Mangapi uliyataka akakupatia, na mazito mangapi ulikuwa nayo ukasema mimi naona hapa pamekuwa magumu, ukasema ya Allah, ya Allah, Mwenyezi Mungu akakuondoshea kun fayakun. Kwa nini usimpende? Walillahi almathalul a'la. Mwanadamu mwenzako akufanyia ihsani moja peke yake humsahau. Waambia fulani, kuna siku aliniokoa siwezi kumsahau. Bali waambia watoto wako, huyu mwangalieni, kuna siku nilikuwa na shida alisimama na mimi, akija kwenu msimrudishe. Ihsani moja. Fa kaifa ni'amillah, ni mangapi Allah ametufanyia. Lakini shetani yafanya tusahau neema za Allah. Moyo huu utainyosha kwa kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Moyo huu utainyosha kwa kumwogopa Allah na kumwonea haya Allah. Vipi Allah amenifanyia hivi alafu niende nimkosee?
Allah amenifanyia hii neema nikamuudhi, haiwezekani. Allah amenipatia afya, nilikuwa mgonjwa nikapona, nirudi tena katika drugs? Hapana. Wamuonea haya Allah subhanahu wa ta'ala, wamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Usimuudhi asije akakukasirikia, kwa sababu Allah akikukasirikia umeangamia. Utanyosha moyo huu kwa kumtarajia Allah. Unapofanya makosa wamkujia Mwenyezi Mungu asema, ya Rab, madhambi yangu ni mingi, lakini nimekuja kwako nipokee. Hivyo ndo moyo wako utanyosha, na moyo ukinyoka mengine yanakuwa sawa.